Oya, ponda huyo.
Ashachoka kuteseka, kila siku maumivu moyoni anamtesa, kashanyanyasika.
Mwacheni. Mwekeni sawa.
Maha, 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 maha.
Pole sana kwa uchunguzi ambao tumeufanya hapa, tumegundua kidogo mwanao amepata majeraha makali kwenye upande wa kichwa, na pia hali hiyo inaweza ikampelekea hatua kama tatu hivi, anaweza akawa taira au anaweza kupoteza kumbukumbu, akawa ni mtu ambaye hana kumbukumbu vizuri kutokana na yale majeraha ambayo amepata upande ule wa kichwa. Pia anaweza akawa kichaa sababu amejeruhiwa sana upande wake wa kichwa.
Dokta, hakuna njia yoyote ya kumsaidia mwanangu ili lengo aepukane na hivi vitu kama ulivyoniambia dokta. Nakuomba babangu, niko chini ya miguu yako. Kwa gharama aina yoyote babangu, mimi niko tayari kulipia ili mwanangu arudi katika hali ya kawaida babangu. Naomba nisaidie baba.
Kuna dawa nitakuandikia hapa itamsaidia, na Mungu pia mwema atamsaidia, atakuwa tu sawa. Atazingatia masharti ya mazingira yake, sio mazingira makelele makelele, ili kuepusha ile kwa na ile hali ya kifafa na kichaa. Sawa mama? Pole.
Olise kakaangu, nimekuja hapa kuja kukuomba msamaha kakaangu, nisamehe kwa yote niliyoyafanya. Na kuomba kakaangu nisamehe, sitorudia tena, na kuapia kakaangu sirudii tena mimi. Alafu chengine, naomba usije ukamwambia mume wangu, usimwambie chochote kilichotokea. Sawa kakaangu?
Mimi hujanikosea, uliyemkosea ni mume wako. Alafu dada, hivi ni kitu gani ambacho nakikosa katika hii nyumba? Ha? Kama kula tunakula vizuri, tunaishi mahala pazuri na mahitaji mengine mengi shemeji anatupatia. Sasa sijajua wewe dada yangu ni kitu gani ambacho nakihitaji.
Kakaangu, usitake kujua ninachokikosa humu ndani. Uwe cha muhimu akija usimwambie chochote kinachoendelea. Sawa?
Mimi nikuondoe tu hofu dada yangu. Siwezi nikamwambia shemeji kwa sababu hata mimi pia nautetea huu ugali. Na nadhani dada yangu unafahamu maisha ambayo mimi na yeye tuliotokea si maisha mazuri, na sitamani tena kurudi kule. Au wewe unataka kurudi tena kule?
Aka, hata sitaki.
Sasa.
Sema labda unataka ukalime huko, kwa sababu mimi sikuelewi mambo yako unayoyafanya.
Mimi nakwambia na kuahidi na hapa sirudii tena, sirudii. Sasa ninachokitaka sasa. So hapo unasema hutomwambia, akija yeye tu, mimi nakujua vizuri kakaangu wewe. Akiingia tu, ukimuona yule, kama umemwona mume wako kaja.
Ah, dada, sasa hizo dharau. Mume wangu?
Matusi gani? Sina kwambia ukweli, kwani mimi sina kujua wewe?
Hem, kaniletee kwanza chakula na.
Ninapokujua mimi kakangu nakupenda kula. Na ndio kinajifanya wewe ung'ang'anie kukaa kwa huyu nyo.
Shemeji, mimi nipo na wewe. Kila hatua unayonyanyua mimi niko nyuma yako. Kwa sababu mimi najua kabisa ukimwacha tu dada yangu, yani ndio umeniacha na mimi. Mimi nitaenda kuishi maisha gani? Niache kula ugali sehemu, kulala sehemu nzuri kama hii. Sio kweli.
Maya mwanangu,
Abe mama.
nimekuita na jambo nataka nikwambie. Hali alama kama unavyoiona, ama kweli binadamu ni wabaya. Laidiki ningewaona au ningewajua, ningejua nini cha kukifanya, kwa sababu mpaka leo hii ndoto za Lama zimeshapotea. Lama sio yule wa mwanzo unayemjua wewe, wa kupanga wa kupangua. Lama sio yeye tena. Jinsi gani anavyoathirika Lama ndivyo anavyoathirika mimi kama mzazi, naumia.
Itakuwaje mama akijua kama mimi nahusika kwenye tatizo la mwanae?
Maya, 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 vipi?
Amna.
Nisikilize mwanangu, usiwe na wasiwasi. Lama nitampambania mpaka pale kunapoitwa basi, na amani atakuwa sawa. Zile ndoto zenu zote mlizozipanga, nina imani mpaka zitatimia. Unanielewa mwanangu? Maya! Maya! Mama! Mama! Baba! Mama! Mama! Baba! Mama! Mama!
Wewe una roho gani wewe? Una roho gani? Mbona una roho ya kinyama? Hivi unaweza kumrudishia maisha yake yule mtu?
Hebu nisikilize mpumbavu. Kwanza unatakiwa ushukuru kumkuta bado yuko mzima. Lengo langu mimi nitaka afe kabisa.
Kumuua?
Na halafu wewe ni nani ambaye amekuruhusu kutoka humu ndani? Kwa hiyo sasa hivi tunapandana kichwani. Unaniletea dharau, si ndio? Alafu mimi nilijua tu lazima utamtetea yule kwa sababu ni bwana wako.
Ndio, ni bwanangu. Mbona unifuatilia sana maisha yangu? Kwani mimi mke wako?
Mara mwisho mama umetoka hapa nilikuelekeza maradhi ya mtoto wako na masharti ya kuishi na vijana wako. Lakini nafikiri yote mmeyafanya nilivyosema. Nilikwambia mwanao hahitaji mazingira makelele, hahitaji mazingira ya mshtuko mshtuko, taarifa hata kumsimulia tukio ambalo lilimpata nyuma nilisema haitakiwi. Lakini naona mmefanya ndivyo sivyo. Hiyo hali imepelekea tena mtoto kuweza tunafahamu.
Hapana babangu, naomba unisamehe, sitojirudia tena. Nilijua kosa langu babangu, sikujua kama kiuka kelele mwanangu atarudia tena katika hali kama hiyo aliyomkuta babangu. Naomba unisamehe baba, naomba unisaidie tena babangu, nimerudi kwako baba.
Sasa shida sio kukusamehe, shida unamuongezea matatizo mtoto, sababu unampa dawa inavunja masharti.
Sasa narudi tena kwa mtoto. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunafanya mara ngapi ngapi? Lazima muwe makini, nikisema hiki na hiki muwe mnazingatia mama, sawa?
Naomba nisaidie babangu, sitarudia tena babangu. Niko chini ya miguu yako babangu.
Atakuwa sawa. Atakuwa sawa.
Sawa baba.
Nitampa dawa atakuwa sawa.
Sawa babangu.
Nitamwandikia tena dawa hapa, lakini naomba mjitahidi mazingira yawe tulivu. Sawa mamangu? Pole sana.
Nimesikia kila kitu, haina haja ya kunificha. Je, nilichokisikia ni kweli?
Amna shemeji.
Haina haja ya kunificha, sisi wote ni wanaume, ni vizuri zaidi tukiambiana ukweli. Nahitaji nijue ukweli. Je, ni kweli?
Ni kweli shemeji.
Vipi mke wangu, mbona unalia?
Kichwa kinanisumbua tu leo.
Oh, pole sana mke wangu. Toka lini?
Nimeanza muda sio mwingi.
Okay, basi haina shida, nafikiri upate muda wa kupumzika. Sawa eh?
Sawa mume wangu. Vipi ndo unaingia?
Eh, ndo narudi mke wangu.
Basi kakuandalia maji ya kuoga.
Hapana, wewe umesema unaumwa. Wewe pumzika. Sawa? Pumzika.
Aya, sawa. Aya.
Mwanangu Maya, mimi nimekuita, na kama nimekuita kuna jambo nataka nikwambie. Naweza nikasema mpaka sasa hivi hatima yangu sielewi kuhusu mwanangu, na kama sielewi, nimekuita lengo na madhumuni, tafuta mume uolewe.
Mama, ina maana umemkatia tamaa mpaka unasema hivyo?
Lama si mtu tena wa kukaa naye chini, wa kupanga naye jambo, wa kukaa naye chini mpange malengo kama yale tuliyokuwa tukipanga nyuma. Lama sasa hivi tumaini hilo hana, limeshapotea kabisa. Kwa hiyo mimi kama mzazi nakushauri, tafuta mtu uolewe. Lama si mtu tena wa kukaa naye chini, wa kupanga naye jambo,
Lama si mtu tena wa kukaa naye chini wa kupanga naye jambo.
Nakushauri tafuta mtu, tafuta mtu uolewe, uolewe.
Olise,
Naam shemeji.
Miula, nimewaita tujadili jambo moja kuhusu yule kijana ambaye anatembea na mke wangu. Hili jambo linaninyima raha sana, na hapo mwanzo mliifanya kazi ambayo sikuwapatia mimi. Kwa hiyo kuanzia sasa nawapatia kazi mkamshughulikie yule kijana, na nahitaji mumuue kabisa, asionekane kabisa chini ya jua.
Mimi nikuondoe wasiwasi katika hilo swala na nikupe 100% kwamba tunaenda kulifanikisha hilo jambo. Cha msingi ni wewe tu kutupa sisi imani na kwenda kufanya hiyo kazi.
Basi nitashukuru sana, na mpaka nimewaita hapa, maana yake nimewaamini vya kutosha, na najua nikiwapatia hii kazi mtaikamilisha kwa wakati sahihi, kwa sababu swala linaninyima sana amani, linaninyima raha. Mke wangu anaishi maisha ambayo sio mazuri, tunaishi maisha magumu sana humu ndani, nadhani mwenyewe unaona. Kwa hiyo natamani ili jambo likamilike kwa haraka zaidi.
Mkuu, mimi nikutoe shaka juu ya hili, kutokana kazi ya mara ya kwanza haujatugea, ila sisi tumeifanya, na hii umetugea, na imani itakuwa sawa, hatutokuangusha. Hivyo mkuu, usiwe na shaka juu ya hili.
Basi nitashukuru na nitashukuru sana kwa sababu hili swala linaninyima raha kama nilivyozungumza mwanzo. Linanifanya niishi maisha magumu kwa sababu sina raha na ndoa yangu. Mke wangu hatuishi vizuri, familia inahangaika huku na kule kwa sababu ya mpumbavu mmoja tu. Sasa niwatakie kazi njema na muhakikishe mnafanikisha hilo kwa haraka zaidi, kwa sababu nahitaji kuishi maisha mazuri, niwe na amani na familia yangu.
Basi mimi shemeji nimekuelewa na nadhani unanifahamu shemeji yangu, sijawahi kukuangusha. Katika kila jambo ambalo tunalipanga ni lazima linyooke. Kwa hiyo mimi nikuondoe wasiwasi kabisa katika hili. Muda si mrefu kazi yako tunaenda kuifanya. Nadhani shemeji, matokeo tutakayorudi nayo huko utafurahi.
Maya, mke wangu,
Abe mume wangu.
nimekuita hapa kama familia tuzungumze mambo machache kuhusu ndoa yetu. Unajua mke wangu, nakupenda sana, nakupenda sana. Na wewe mwenyewe unatambua jinsi gani nakupenda na kujali na kuthamini. Hivyo ombi langu ni moja tu, nilikuwa naomba mapungufu ya ndani yasije yakapelekea mke wangu kafanya mambo ya ajabu huko nje. Tumeelewana mke wangu?
Sawa.
Kama umenielewa basi nashukuru na nimefurahi kusikia hivyo, kwa sababu sisi ni binadamu, hakuna binadamu asiyokuwa na mapungufu. Huenda nikawa siyaoni mapungufu yangu, lakini wewe ukawa unayaona. Mke wangu, nakupenda sana, alafu nakuthamini.
Hello.
Mwanangu Maya, naomba uje hospitali.
Mama, leo nina habari njema kwenu, sio tena ya machozi kama kipindi kile. Maana kitokea kwa kijana wenu ni kama miujiza. Kwa maana daktari sijapata kujua ni nini, lakini nafikiri ni miujiza tu ya Mungu. Kijana baada ya kusomeka kwa mara ya pili na kumleta hapa, naona kumbukumbu zimerejea. Ana kumbukumbu nzuri na pia ana kila kitu kipo sawa. Ni Mungu tu mwenyewe amefanya wepesi huo. Sidhani kama kuna utaalamu mwingine hapo, ni Mungu. Hongera sana dada. Hongera sana. Kwa hiyo kijana wako yupo vizuri kwa sasa. Yupo vizuri sana.
Safi sana vijana, kweli nyinyi ni vijana wa kazi. Nimefurahi sana kwa kazi yenu nzuri mlioifanya. Naomba tujipongeze kidogo. Safi sana vijana, ama kweli nyinyi watu wa kazi. Nimefurahi sana siku ya leo. Kwa kweli kuanzia leo nitaishi maisha mazuri sana na familia yangu baada ya yule kijana kupotea moja kwa moja na kutokuonekana chini ya jua. Nashukuru sana vijana wangu, nashukuru sana.
Kiongozi, tulikwambia hii kazi tuachie sisi. Sisi mambo tunayaweza, na kweli kazi yako tumeifanya safi kabisa. Yule kijana tushammaliza.
Niliwaamini sana na nilitegemea hilo kwamba mtafanikiwa na mambo yataenda sawa. Nashukuru sana vijana wangu.
Natumaini huko tumeacha majonzi na vilio, na muda huu tunazungumza maturubai tayari yashawekwa. Kwa hiyo kazi yako tumeifanya kwa 100%. Kwa hiyo kwa sasa naona kila kitu kimeenda kwa sahihi. Kwa hiyo shemeji yangu, nataka uishi kwa amani na zile stress sasa zipotee.
Mume wangu, kumbe wewe ni mnyama kiasi hicho? Wewe ndio kuwatuma wewe ndio kama wewe Rama. Kosea sana mume wangu. Amekukosea nini yule kijana wa watu? Kaka, wewe ndio kufanya hivyo kakangu. Kakangu, umekosa kazi ya kufanya mpaka uende ukaue kweli? Mbona nyinyi mnakuwa na roho mbaya? Kwa nini mna roho mbaya jamani? Alafu mmekaa nyinyi ndio mnapongezana. Eti mnapeana hongera kwa sababu ya kuua. Sasa sikilizeni niwaambie nyinyi. Huyo mtu anasababisha mmekaa hapa mnapeana hongera. Hajafa. Yuko hai. Nimetoka hospitali sasa hivi kumuona. Amerudisha hadi kumbukumbu zake. Mwanzo simu ilimfanya zezeta. Sasa hivi ni mzima. Amerudisha kumbukumbu zake zote. Sasa nyie kaeni hapa mpeani hongera eti kwa sababu mmeua. Huyo mtu ni mzima na uzuri anawajua. Sasa kuweni makini kuanzia hii leo, muda wote.
Huu ni uzembe. Mnafanyaje kazi? Inakuwaje mtu yuko hai?
Kiongozi, kwa macho yangu mawili, kwa mikono yangu, yule mtu tumemteketeza.
Inakuwaje sasa yuko hai?
Shemeji, kiukweli hata mimi hili linanishangaza sana. Kwa kile kipigo ambacho tulimpatia, hii mimi inaingia akilini. Hainiingia akilini kabisa kwamba yule bado anabaki kuwa hai.
Okay, sawa. Mimi najua cha kufanya.
Ina maana Maya, ulikuja katika maisha yangu kwa ajili ya kunipa maumivu? Ulikuja katika maisha yangu kwa ajili ya kunipa maumivu Maya? Maya, ni kosa gani ambalo mimi nimekukosea? Ni kosa gani ambalo mimi nimelikosea kwako ukaamua kunipa adhabu hii? Mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Mradi niweze kuitwa mwanadamu lazima nikosee Maya. Hem, niambie, ni kosa gani ambalo mimi nimekukosea mpaka unanipa maumivu makali kiasi hiki? Kosa langu kukupenda? Kosa langu kukupenda wewe Maya? Maya, mimi nahitaji uwepo wako, nahitaji wakati wote niwe na wewe Maya, lakini unanipa maumivu ambayo mimi sikuyakusudia. Maya, mimi nakupenda, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Usinitese, usiniumize basi. Ah,
Rama, mimi ni mke wa mtu.
Maya, Maya, wewe ni mke wa mtu.
Ndiyo, nimeolewa Rama, na matatizo yote yanakutokea ni kwa sababu yangu mimi. Hivyo kaa mbali na maisha yangu.
Maya, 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 Maya.
Wewe Rama, nini mwanangu? Ha?
Mama, mama, Maya, mama,
Ndio kafanya nini Maya? Mbona Maya eh?
mama, Maya, mama, Maya.
Hebu nyamaza kwanza. Nyamaza baba. Rama. Rama amefanya nini? Amekutwa na nini huyo Maya eh?
Mama, Maya hanipendi mama. Maya, mama hanipendi mimi Maya, mama.
Hapana. Hapana Rama. Hapana, usiseme hivyo mwanangu. Mbona Maya upo naye? Eh? Maya huyo na Maya asikupenda kwa sababu gani? Eh?
Mama, Maya hanipendi mama, haki ya Mungu, Maya hanipendi mama. Maya ananinyang'anya mama. Mama, Maya ameolewa mama.
Eh?
Mama, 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 mama.
Unajua dada yako anaonyesha kiburi sana juu yangu mimi kwa sababu ya huyo tu mpumbavu. Sasa mimi nahitaji nimjue, kama ikiwezekana unipeleke kabisa kwake.
Mimi nimekuelewa shemeji, na labda nikutoe tu wasiwasi. Mimi nitakupeleka mpaka kwake na muda wowote kuanzia sasa tunaweza tukaenda.
Nitashukuru sana kwa sababu hili jambo linaninyima usingizi, nakosa kuishi vizuri na familia yangu kwa sababu ya kwake yeye. Hivyo basi kama tutaelekea huko, nafikiri lifanyike kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa shemeji, kiukweli hata mimi hili jambo linanikosesha furaha, sababu mimi mwenyewe sipendi hizi mambo ambazo zinaendelea kwa sasa. Mimi napenda sana muishi kwa amani, muishi kwa furaha, lakini kiukweli kabisa sasa hivi ile furaha sioni. Kwa hiyo mimi nitakupeleka mpaka kwake.
Tushafika tayari. Ama ndo kwa mama yake Maya.
Ah, kwa unataka kuniambia kwamba hapa ndipo anapoishi mamake Maya?
Ehe, ndo anapoishi yeye.
Asante sana. Shukrani sana.
Haya.
Odi. Odi. Odi.
Samahani mama, mimi naitwa Lama na nimekuja hapa, nimekuja kumuulizia Maya, sijui nimemkuta.
Maya hayupo. Maya tangia juzi kaenda kwa mumewe. Kwani ulimpigia simu ukamkosa au huna namba yake ya simu?
Mimi nimejaribu kumpigia simu zake lakini akawa hapokei. Kwa hiyo nikajua kivyovyote atakuwa hapa nyumbani, na ndio maana nikaja hapa, lakini kama hayupo basi sawa mama, niacha tu nikuage niondoke.
Mwanangu, mimi unanipa wasiwasi. Maya ni mke wa mtu kwa sasa hivi eh? Maya kuna kitu alikufanyia kibaya au kuna tatizo?
Mama, acha tu nikwambie ukweli, sijui nitakuwa nakukosea, sijui nitakuwa sina adabu kwako, lakini kama nitakuwa nakukosea mama yangu, naomba unisamehe. Mama, kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu mama, nampenda sana Maya.
Kijana, hujui kwamba Maya ni mke wa mtu sasa hivi eh? Wewe utampendaje mke wa mtu?
Mama, macho huona, ngozi huhisi, moyo hupenda. Mimi nampenda sana Maya, na ndio maana nikapata ujasiri wa kutoka huko nilikotoka na nikafika hapa mamangu.
Hebu achana na Maya, sitaki kusikia tena hiyo habari ya kusema unampenda Maya. Sipendi, siniharibie mwanangu ndoa yake. Umenielewa wewe?
Sawa mama, lakini nikuombe kitu kimoja tu. Kama Maya atafika, utamwambia kwamba nilikuja tu kumsalimia. Sawa mama.
Kijana, hujui kwamba Maya ni mke wa mtu sasa hivi eh? Wewe utampendaje mke wa mtu?
Sawa mama, sawa mama, lakini nikuombe kitu kimoja tu. Kama Maya atafika, utamwambia kwamba nilikuja tu kumsalimia.
Hivi mama,
Mama, kwa nini Maya mimi ananifanyia vitu kama hivi lakini? Kwa nini Maya ananifanyia vitu vya ajabu mama? Ah. Mama, kumbe Maya kweli ameolewa. Ina maana alikuwa ananidanganya. Sasa kama alikuwa ameolewa, kwa nini alikuja katika maisha yangu? Mama, basi ongea na mimi basi. Alafu mama. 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 Mama.
Pole sana Lama. Ni kweli Maya yupo kwangu. Maya? We Maya!
Maya, Maya. Maya, tafadhali naomba usiwe mbali na mimi, usiwe mbali na mimi Maya, naomba tuondoke wote nyumbani. Maya, mimi nakupenda, fanya chochote lakini usihukumu moyo wangu. Niambie chochote, mimi nitatii.
Rama, mimi siwezi kuondoka na wewe. Mimi siwezi kuondoka na wewe, na pia siwezi kuwa na wewe tena Rama. Nakuomba uendelee na maisha yako, endelea na maisha yako tu, sitaki kusababishia matatizo. Rama, naomba uondoke, ondoka Rama.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa Maya. Ina maana ulikuwa unipendi, ulikuwa unanidanganya, si ndio? Sawa Maya.
Rama, Rama, msalimie mama.
Maya, mama amefariki. Mama alipata mshtuko pale aliposikia kwamba wewe umeolewa, ikampelekea kupooza kwa mwili. Nikahangaika naye mama yangu, nikampeleka hospitali, hali yake ikawa sawa. Wakati mimi nimetoka nyumbani na kutafuta wewe, narudi nyumbani nakuta mama yangu amefariki, na mpaka dakika hii sijui nani aliyehusika katika kifo cha mama yangu. Najua ujumbe huu utakufikia popote ulipo Maya. Najua sauti yangu itakufikia popote ulipo Maya.
Kama kosa langu kukupenda, basi niko tayari kuhukumiwa na wewe. Ni ngumu mwanadamu kujihukumu yeye mwenyewe. Kama umeona hii adhabu inanifaa, basi mimi nimeridhia. Macho huona, moyo upenda. Moyo wangu umekupenda wewe Maya. Hisia zangu zote zimekupenda wewe Maya. Maya, nakupenda. I love you. Love you. Maya. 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 Maya, nimeshindwa kuvumilia Maya. Maya, siwezi. Siwezi Maya kuishi peke yangu Maya. Siwezi. Labda nikwambie kitu kimoja Maya. Ni ngumu sana kumtoa samaki baharini na kumweka nchi kavu ukategemea ataishi. Maya hawezi kuishi. Hawezi kuishi Maya. Labda nikwambie kitu kimoja Maya. Kama mapenzi ni kifo, mimi nimeridhia nikifa katika mikono yako Maya. I love you, I love you.
Rama! Rama!